Karibu sana kwenye channel ya MARCO M. TZ, unaenda kufuatilia channel hii. Leo nitaenda kuelekeza jinsi ya kuweka pesa, jinsi ya kutoa pesa kwenye application ya FIC, Football Investment Charity. Kikubwa endelea kufuatilia video hii na ufuatilie kwa makini mwanzo hadi mwisho wa video hii, utakuwa na uwezo wa kutoa pesa kwenye akaunti ya FIC, Football Investment Charity. Kikubwa twende hatua moja baada ya nyingine. Hatua zipo tano tu za kujaza kwa ajili ya kutoa pesa kwenye FIC. Twende pamoja. Cha kwanza unachokifanya, unafungua application yako ya FIC. Unafungua application yako ya FIC. Inaitwa Football Investment Charity. Application yako ya FIC ambayo ni hii hapa. Unaifungua, ukishaifungua itasomeka namna hii. Hii ni application yako ya FIC. Sasa tuende hatua moja baada ya nyingine, jinsi ya kutoa pesa. Ukitaka kutoa pesa kwenye FIC, cha kwanza lazima ufanye setting. Setting ambazo zinatakiwa zifanyike, itabidi uende sehemu ya chini kabisa hapa pameandikwa kuna nembo kama ya mtu hapa. Unapabonyeza hapa. Ukishapabonyeza kuna sehemu itakuja weka toa, unabonyeza toa. Unabonyeza toa. Ukishabonyeza toa itakuandikia kwamba kwa uondoaji wa kwanza tafadhali ingiza swali la usalama na neno siri la uondoaji, unathibitisha. Unathibitisha. Ukishathibitisha unaanza kujaza taarifa moja baada ya nyingine. Kwenye uondoaji, ili uweze kufanya setting lazima kuna hatua za kufuata. Hatua ya kwanza kabisa ya kujaza ni jina halisi, ambapo unatakiwa ujaze hapa jina halisi. Hatua ya pili ni jina la utani. Ukishamaliza kujaza jina la utani, itabidi uruke uje hadi hapa ujaze kwenye swala la usalama hapa. Kwenye swala la usalama hapa ujaze swala la usalama. Ukishamaliza kujaza swala la usalama, unarudi tena stage ya tatu hapa, neno siri la kuingia. Unakuja kumalizia na stage ya mwisho ambayo ni ya tano, na nili kuondoa msimbo. Kuondoa msimbo. Sasa twende hatua moja baada ya nyingine. Sasa tuanze na hatua ya kujaza majina halisi. Kujaza majina halisi maana yake unajaza hapo hapo majina halisi, sorry, majina halisi, jina halisi. Jina halisi hapo unajaza majina matatu ya kwako ambayo yapo kwenye line unayotaka kutolea pesa. Maana yake kwa mfano ukitaka kumtumia mtu pesa utamuuliza kwamba jina litakuja nani. Vivyo hivyo na namba yako utakayoweka hiyo lazima uweke na majina, uweke majina halisi ambayo yatakuwepo kwenye line utakayoweka kwa ajili ya kutolea pesa ili yaendane. Usipoweka hivyo maana yake hela haiwezi kutoka, haiwezi kutoka. Hivyo basi nitaandika majina yangu halisi matatu yote, andika. Nitaandika majina yangu matatu yote kwa usahihi. Yaani majina unayoandika ni majina ambayo yapo kwenye NIDA kipindi unasajili line unayotaka kutolea pesa bila kuyakosea, majina yote matatu. Hakikisha unaangalia kwa usahihi, je, haujakosea? Yapo kwa usahihi, sijakosea. Ukishamaliza hapo unathibitisha. Unathibitisha. Inakuandikia mafanikio, umewasilishwa kwa mafanikio, unathibitisha. Unaenda hatua ya pili, jina la utani. Jina la utani unaandika jina lolote lile. Jina lolote lile, kwa sababu la utani unaweza kuandika jina lolote lile ukaandika na ukathibitisha. Naandika jina lolote lile la utani. Jina lolote la utani lolote lile. Ukishamaliza kuandika unarudi hapa nyuma kidogo, hapa button ya kurudi, na jina langu la utani mimi ni hili hapa. Kwa hiyo nathibitisha, thibitisha. Ya, imewasilishwa kwa mafanikio. Kisha kila stage lazima ikuandikie imewasilishwa kwa mafanikio, nathibitisha. Hatua ya tatu inayofuata unaruka, unakuja kujaza hatua tatu kama nilivyokuambia, swala la usalama. Tabonyeza swala la usalama. Swala la usalama. Swala la usalama utaambiwa kujibu maswali ya usalama, chagua swali. Unabonyeza kuchagua swali. Maswali yapo mengi, unachagua swali moja. Haya maswali, swali utakalochagua hakikisha ndugu usilisahau swali. Maswali yapo mengi.
Kwa hiyo mimi napendekezaga mara nyingi chagua namba yako ya bahati ili iwe virahisi kukumbuka. Bonyeza namba yako ya bahati. Unabonyeza. Kwenye chini pameandikwa jibu, unabonyeza tafadhali weka jibu. Unaandika jibu utakalo namba yako ya bahati, je ni ngapi? Kama ni 5, kama ni 9, kama ni ngapi unaandika. Hakikisha usisahau. Mimi namba yangu ya bahati, rudi. Mimi namba yangu ya bahati namba hii hapo naweka kwa mfano. Nikishamaliza kuweka namba yangu ya bahati, subiri kwanza usiruhusu. Namba yangu ya bahati ni siri, maana yake namba ya bahati ni siri. Namba ya bahati ni siri, hivyo itabidi nifiche usiione. Nitaficha ili usiione. Baada ya kuandika namba yangu ya bahati tayari nikadhibitisha namna hii. Nimeficha kwa sababu ili usiione, thibitisha. Kisha maliza kudhibitisha, hapo tayari umeshaweka swala la usalama. Kisha maliza kuweka swala la usalama na kuandikia imesanidiwa. Ndugu, hakikisha unapomaliza kuandika swala la usalama ikuandikie imesanidiwa. Kisha maliza kuandikia imesanidiwa, unakuja kuendelea na stage ya tatu sasa, ambayo neno siri la kuingia. Unabonyeza neno siri la kuingia. Neno siri la kuingia itakwambia chagua swali pia, chagua swali. Ukichagua swali, hakikisha unachagua swali lile lile ambalo ulichagua mara ya kwanza kwenye swala la usalama. Unachagua namba yako ya bahati ambayo nilichagua mara ya kwanza kwenye swala la usalama, na wewe unachagua swali lile lile ambalo ulichagua kwenye swala la usalama. Chagua namba yako ya bahati. Kwenye kuweka jibu nitaficha tena kwa sababu hizi taarifa ni siri, haitakiwi mtu azione. Nitaficha kama kawaida. Baada ya kuweka namba yangu ya bahati ambayo niliweka kama jibu, maana nimeficha ili usione, basi itafungua kwa namna hii. Ikifungua kwa namna hii, maana yake inakwambia neno siri la zamani, tafadhali weka neno siri, weka neno siri jipya mpya, thibitisha neno siri. Hapa kwenye neno siri maana yake ni password yako ya FIC ya kuingia. Password yako ya kwenye FIC ya kuingia. Hivyo kuweka hapa password ni siri, maana yake mtu mwingine asizijue. Na hapa nitaficha hizi taarifa kwa sababu we kama wewe unayejaza hapa utaweka password yako ya kwenye FIC zile namba 6, utajaza neno siri la zamani utaweka hizo hizo, neno siri mpya utaweka hilo hilo, hizo hizo namba. Yani sio account jina lako, neno siri maana yake zile password za kwenye FIC. Narudia, password za kwenye FIC. Kama umeandika 1 2 3 4 5 6 ni hizo hizo unazirudia, unajibu kwenye neno siri la zamani, neno siri jipya na kudhibitisha. Utajaza pote zifanane, maana yake zifanane, zipofanana haitakubali kukuruhusu. Hivyo mimi nitaweka neno siri la zamani, nitabonyeza neno siri la zamani, nitabonyeza, nitaandika, nitaficha, nitajaza taarifa zangu. Ikikuandikia hivi ujue kwamba umekosea kuandika neno siri. Hivyo basi itabidi urudie tena kuandika vizuri, udhibitishe upya. Hivyo baada ya kunanili itakuandikia imewasilishwa kwa mafanikio, thibitisha. Unathibitisha. Hakikisha usisave password yako. Ukishathibitisha hapo, tumemaliza kujaza hapo, itabidi uje ujaze tena hatua nyingine ya mwisho, neno na hatua ya mwisho kuondoa msimbo. Bonyeza kuondoa msimbo, hatua ya mwisho kujaza. Kuondoa msimbo hapa. Kuondoa msimbo. Ukisha kuja kuondoa msimbo, itakwambia neno siri la kuingia. Unaandika neno siri la kuingia, weka neno siri la kuingia ambao ni siri, maana yake inatakiwa nifiche kwa sababu ni siri. Baada ya kufungua, ukiweka neno siri lako la kuingia itakuja oneshe hivi, chagua swali, unachagua swali namba yako ya bahati, unachagua swali tena kama kawaida. Swali ni ile lile ambalo ulichagua mara ya kwanza, namba yako ya bahati, jibu utaweka jibu lile lile. Utaweka jibu lile lile, itabidi nifiche tena maana ni siri. Itabidi nifiche. Baada ya kuweka itakwambia nywila za uondoaji, maana yake hizi ni password za kuondoa pesa. Za kuondoa pesa, unapata kuondoa pesa utaomba password. Hivyo basi utaweka ni password zako za kwenye FIC hivyo hivyo tena. Password za kwenye FIC unazoingiliaga, kwa mfano kama natumiaga namba labda 1 2 3 4 5 6, utaziweka hizo hizo. Zamani za uondoaji, nywila za uondoaji utaweka thibitisho, utathibitisha. Ni password ya kwenye FIC. Pola popote hapo unajaza jibu moja, password za kwenye FIC. Hivyo basi naweka. Kwangu mimi nitaficha, haitakiwi kuziweka, kuziona, nitazificha kama kawaida. Kumaliza itakwambia umewasilisha kwa mafanikio. Hivyo basi utarudi nyuma kidogo, utathibitisha, utarudi nyuma huku, utarudi nyuma, unakuja tena neno toa hapa, Utabonyeza toa, inakuandikia tafadhali weka kadi ya benki. Kadi ya benki ni namba yako ya simu, utathibitisha. Utakuja kubonyeza hapa, utachagua kadi ya benki. Jina la akaunti ni Deogratias ambalo uliandika. Jina la benki utachagua je, ni laini gani unatumia kutoa pesa?
Deodatus.
Unatumia laini gani?
Airtel.
Airtel kutoa pesa. Hauna Voda? Unatumia Airtel. Kama ni Airtel, okay, Airtel. Unachagua Airtel. Ukishachagua Airtel unathibitisha hapa. Ukishathibitisha unachagua Airtel. Kisha unaandika namba ya simu ya Airtel hapo, andika chap chap. Namba ya simu ya Airtel hapo chini yake, namba ya simu ya Airtel. Ukishamaliza simu itazima ndio.
39 30 92.
Hakikisha namba unazoandika ziwe sahihi, kwa sababu ukikosea kuandika namba ukitoa pesa itaenda kwa mtu mwingine. Hivyo unatakiwa makini. Hebu andika. Hebu, ziko makini hizo? Haya, ruhusu. Itakuandikia tayari imebaki kadi moja kuongeza. Ndugu, unatakiwa ujaze kadi hadi ziwe mbili zijae hapo, lakini kwa hii moja, huu ni mfano, tutakupa mfano, utapiga tena, utakuja uendelee kujaza kadi ya benki nyingine, unaweka laini mbili za kutolea pesa kwa ni wewe mwenyewe. Nadhani bila shaka hapa tukirudi tena nyuma, tujaribu kutoa pesa. Tukijaribu kutoa pesa, toa pesa hapa, utakuta imekubali kufunguka. Hivyo imekuandikia 00, maana yake bado haijakuruhusu kutoa pesa. Kwa mtu ukijisajili ndani ya siku 3 hauruhusiwi kutoa pesa, hadi zaidi ya siku 3 ndio unaruhusiwa kutoa pesa. Ukikuta nyekundu nyekundu hivi ujue kwamba bado haijakuruhusu kutoa pesa. Kwa hiyo wakati wa kutoa pesa utabonyeza hapa, unaandika kiasi, kama ni 300,000 utaandika, unakuja kupiga kweli. Ukipiga kweli inakwambia kiasi cha ufanisi, kwa sababu hakuna hela ndio maana nimekataa. Lakini kwa wewe kama ukiwa na hela kwenye simu yako unataka kutoa pesa, itakuandikia weka neno la uondoaji, utaweka na utatoa pesa. Asante sana kwa kufuatia channel ya MARCO M.TZ. Endelea kuwa nami mwanzo hadi mwisho wa video.